Amen.
Ni tena nafasi nzuri Mungu ameona ni vyema tuweze kuendelea kujifunza neno lake takatifu. Hapo tumeweza kufikia, tutaweza kuomba na baada ya kuomba tutaweza kuendelea. Ningeomba kila mtu aweze kutafuta mahali aweze kupiga magoti ili tuweze kuomba. Tutaomba. Mtakatifu Baba yetu ishie mahali pa juu, tunakushukuru kupitia Yesu Kristo ambaye uliyetuma ili aweze kutukomboa katika ulimwengu wa dhambi. Naomba uweze kunitumia kwa njia ya kipekee, uweze kutakasa kinywa changu, kwa maana nikipimwa na kipimo cha mbinguni nimeweza kupungua na udhaifu, umeweza kuaibisha Injili za Mungu. Naomba nitakase na pia na wale walionizunguka pande zote, nitumia kwa njia ya kipekee jinsi ulivyotumia manabii na mitume niweze kufikisha ujumbe huu jinsi wewe mwenyewe unavyotaka, mapenzi yako yaweze kutendeka. Naomba mimi nisionekane, bali wewe uweze kuonekana na uweze kufanya kazi ndani yetu, si kila mmoja aliye hapa, sisi sote tuweze kubarikiwa na mibaraka ya kimbingu siku ya leo ya Sabato. Jambo hili litendeke kwa mapenzi yako kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kushukuru.
Amen.
Tumeweza kufundishwa vipindi ambavyo vimeweza kupita na tumeweza kubarikiwa sote, na kwa kipindi ambacho kimeweza kupita tutaweza kuingia ndani ya unabii na tutaweza kujifundisha leo unabii wa Biblia, kwa maana tukiangalia kitabu cha Methali 29 aya ya 18 inasema mahali pasipo, ningeomba msomaji tuweze kuenda pamoja. Kitabu ni cha Methali 29 mstari wa 18.
Inasema hivi: Pasipo maono watu waweza kujizuia,
Inasema nini? Pasipo maono, yaani pasipo maono watu hushindwa kujizuia,
bali anaheri mtu yule aishikaye sheria.
Bali nini?
Bali anaheri mtu yule aishikaye sheria.
Bali anaheri yeye azishikaye nini?
Sheria.
Sheria.
Sheria. Kwa maana sheria, ukiwa unampenda Mungu lazima ushike amri zake, na amri zake si nzito. Ndivyo kwa maana Yesu aliweza kuambia watu wakati wa kipindi kile alikuwa hapa katika Mathayo 5 aya ya 20, akawaambia wanafunzi wake, haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, hamwezi mkafanya nini? Hamwezi mkaingia katika ufalme wa Mungu. Ningeomba uweze kuingia hata hilo andiko, msomaji. Kitabu ni cha Mathayo 5:20.
Mathayo 5:20. Maana nawaambia ya kwamba
Yesu anasema na
haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo,
haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo,
hamtaingia kama katika ufalme wa mbinguni.
hamutaingia kamwe katika ufalme wa nani?
Wa mbinguni.
Wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haki yetu isipozidi haki ya nini?
Mafarisayo.
Mafarisayo.
Tunaweza sema tumefanya matengenezo, lakini ile haki ambayo tunahitaji kuwa nayo inakuwa haiko. Sasa Yesu anasema haki yenu isipozidi ya kina nani? Ya Mafarisayo. Mafarisayo wako na haki, lakini haki ile wako nayo si ya nani? Si ya Kristo, ni yao wenyewe.
Yao.
Na haki yako mwenyewe iwezi ikafanya nini? Ikakuokoa. Hivyo kwa maana kabla tuweze kuingia ndani ya unabii, ningeomba tuweze kupitia mambo machache. Ukisoma Warumi 1 mstari wa 17, kuna vile andiko linasema, anzia hata 16. Kitabu ni cha Rumi 1 aya ya 16.
Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uleteao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza Na kwa Kiyunani pia.
Ehe. Ehe. Endelea. Ehe. Ehe. Teremka 17 hapo hapo.
Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani,
Ehe. Endelea. Endelea. Ehe. Mwenye haki atafanya nini?
ataishi kwa imani.
Mwenye haki ataishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa mwenye haki ni nani? Swali tumesikia, tumeweza kusikia andiko likisema mwenye haki ataishi kwa imani, na wengine wanasema sisi tumeokolewa, sisi ni watu yani, hadi wengine wanachukua jina mimi ni mwenye haki.
Kwa imani. Mwenye haki.
Mtu anaenda akijipiga kifua akisema mimi ni mwenye haki, ukiniona mimi ni mwenye haki.
Mwenye
Lakini maandiko yametuambia mwenye haki ataishi kwa imani.
Kwa imani.
Sasa mwenye haki tutamtambua kwa njia gani? Kitabu cha Ezekieli 18 aya ya 9.
Ezekieli 18.
Ezekieli 18 aya ya 9, tuweze kutambua huyu mwenye haki tunaweza kumtambua kwa njia gani?
Tena ikiwa amezifuata sheria zangu,
Sikiliza mwenye haki, rudia tena kitabu cha Ezekieli 18 aya ya 9 inasema nini?
tena ikiwa amezifuata sheria zangu na kuzishika hukumu zangu, mtu huyu ni mwenye haki, ni mwenye haki.
Ehe. Ehe. Mtu huyu ni nani? Rudia tena.
Tena ikiwa amezifuata sheria zangu,
Sikiliza mwenye haki. Mwenye haki ikiwa amezifuata sheria zangu, yani sheria za Mungu, ehe,
sheria zangu na kuzishika hukumu zangu,
na kuzishika hukumu zake, mtu huyu ni nani?
mtu huyu ni mwenye haki, ni mwenye haki, hakika ataishi, asema Bwana Mungu.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tumesikia mwenye haki ataishi kwa imani, na mwenye haki tumeona ni yule anashika amri za nani?
Kwa imani. Za Mungu.
Mwenye haki si yule anasema amri za Mungu ziliishia msalabani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amri za mwenye haki ni yule anahifadhi amri za Mungu na maagizo ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Huyo ni mwenye haki. Kitabu cha Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana 5 aya ya 3.
5:3.
Ni kutoka pale kwa Methali tumeona ni heri asishikae amri, tukashika pointi, tunashika pointi fulani ili tuweze kurudi kwa maono, ili tuweze kuangalia maono.
Amri.
Tuko hapa kwa amri. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 5 aya ya 3 inasema nini?
Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu,
Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu,
kwamba tusishike amri zake.
kwamba tusisike nini?
Amri zake.
Amri zake ziliisha.
La.
Ehe.
Wala amri zake si nzito.
Ziliishia msalabani.
La.
Andiko inasema nini?
Amri zake si nzito.
Amri za Mungu si nzito. Ehe.
Mstari wa 4.
Ndio.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu.
Ehe. Endelea.
Na huku ndiko na huku kushinda ulimwengu, hiyo imani yetu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu?
Ehe. Ehe. Hata ukiasia hapo msomaji, ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Tumeweza kuangalia tukaona mwenye haki ataishi kwa imani, na mwenye haki tumeona ni yule anahifadhi amri za nani?
Kwa imani.
Kwa maana amri za Mungu si nzito, amri za Mungu si nzito. Kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake, na amri zake si nzito. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivyo ndivyo kulivyo. Tuweze kurudi mahali kwa maono sasa. Tulikuwa tumesoma kitabu cha Methali 29 mstari wa 18, tukaona pasipo maono watu hushindwa kujizuia.
Kujizuia.
Tukaona pointi linaendelea lingine hapo, kwa maana pointi ziko hapo mbili. Pointi la kwanza linasema maono yakikosekana watu wanashindwa kujizuia.
Kujizuia.
Na tukaona ni heri yule asishikae hamu.
Amri.
Tukaweza kuangalia amri. Sasa tunarudi kwa
Maono.
Maono.
maono. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa tukiangalia maono haya yalivyo, kwa maana Mungu aliweza kutumia manabii kwa njia, akaweza kuwafunulia huu nabii kwa njia ya maono. Sasa haya maono yaliyofunuliwa katika kitabu cha Danieli na katika kitabu cha Ufunuo, hii ndio msingi wetu. Msingi wetu umejengwa katika kitabu cha Danieli na kitabu cha nini?
Ya Ufunuo.
Kitabu cha EV, Evangelism page 196. EV 196 Evangelism, ubeti wa kwanza na wa pili.
Ni ujumbe wa malaika watatu.
Maana kuu ni nini?
Maana ya umuhimu mkubwa.
Rudia tena.
Maana ya umuhimu mkubwa ni ujumbe wa malaika watatu unaokumbatia ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili.
Ehe. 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 Ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili.
Wote wanapaswa kuelewa kweli zilizomo katika jumbe hizi na kuzionyesha katika maisha ya kila siku, kwa maana hii ni muhimu kwa wokovu.
Ehe. Teremka na andiko. Ehe.
Itabidi tujifunze kwa bidii, kwa maombi, ili kuelewa kweli hizi kuu.
Ehe. Ehe. Tujifunze kwa nini?
Maombi.
Kwa maombi. Ehe.
Inaendelea kusema, na uwezo wetu wa kujifunza na kuelewa utatozwa ushuru mwingi, mwingi zaidi.
Inasema nini? Ehe. Endelea.
Unabii msingi wa imani yetu
Ehe. Yaani msingi wa imani yetu ni unabii. Yaani msingi wetu ni nini?
ni unabii.
Ni unabii. Endelea.
Wahudumu wanapaswa kuwasilisha neno la hakika la unabii kama msingi wa imani ya Waadventista wa Sabato.
Ehe.
Unabii wa Danieli
Unabii wa Danieli.
na Ufunuo unapaswa kuchunguzwa kwa uangalifu,
Ehe. Unafaa kuzunguzwa kwa nini?
kwa uangalifu na kuhusiana nao maneno haya: tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Ehe. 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 Hata ukianzia hapo pointi najua imefika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunafaa kujifunza unabii wa Danieli na kitabu cha nini?
Cha Ufunuo.
Cha Ufunuo. Kwa maana hapo imani yetu imejengwa katika unabii wa Danieli na Ufunuo na Ufunuo.
Ufunuo.
Na kitabu cha Danieli na Ufunuo, huu unabii wa Danieli na Ufunuo unahusu siku za mwisho. Yesu mwenyewe akithibitisha katika Mathayo 24, kwa maana ukisoma Mathayo 24 mstari wa 15, Yesu akizungumzia Mathayo 24 aya ya kwanza hadi mwisho. Mathayo 24 inahusu kipindi cha mwisho.
Cha mwisho.
Ndipo Yesu anaweza kuwasilisha, anamulikia wanafunzi wake kwa njia ya unabii. Anawaambia, na wakati chukizo la uharibifu litakaposimama patakatifu, asomaye na afanye nini?
Nafahamu.
Lakini asiyesoma si atapotea. Kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 14 na 15.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote
Habari njema itahubiriwa ulimwenguni kote
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Kenya ni taifa, Tanzania ni taifa, Russia ni taifa, kwa kila taifa. Hata hayo mengine sijaweza kutaja. Teremka na andiko.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Hapo ndipo ule mwisho utakapofika. Endelea.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
Lile ehe ehe, asomaye na afanye nini?
Na afahamu.
Asomaye na afahamu, lakini asiyesoma ataweza kupotea. Kwa maana wakisema hiki kitabu hakiwezi kikaeleweka, watafanya nini? Watapotea, kwa maana wamekataa kusoma jumbe
Ndani yake.
zilizo ndani yake. Kwa maana Yesu anataka tuweze kusoma hizi jumbe za Danieli na Ufunuo ili tuweze kujua mahali tumetoka, mahali tuko na mahali tunafanya nini, tunaelekea.
Tunaelekea.
Kwa maana ukiwa unajua mahali umetoka na mahali uko na mahali umebakisha, unajua uko safarini sawa sawa. Na tena ukiwa unachunguza hivi, ukiwa ukimulikiwa na unabii, utaweza kujua na hii ndio njia ya kweli ni hii, hii ni ya uongo.
Ya uongo.
Kwa maana unabii ni mwangaza. Kitabu cha Petro wa pili 1 mstari wa 19.
Petero wa pili 1.
Kitabu cha Petro wa pili 1 mstari wa 19 inasema nini?
Nasi tuna lile neno la unabii
Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi,
lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia
ambalo mkiliangalia hilo neno la unabii,
kama taa ing'aayo mahali penye giza,
kama taa ing'aayo mahali, kama taa ing'aayo mahali,
penye giza, penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
mwafanya vyema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa tumesikia neno la unabii ni taa. Mfano, mtu akiamua kuenda usiku Akiwa ana taa ama kuwa hakuna mwangaza, unajua anaweza enda atumbukie
Hata Simoni.
Shimoni.
hata shimoni. Lakini ukiwa na mwangaza, mwangaza utaweza kukuangazia sawa sawa. Mwangaza, ukiwa na mwangaza ama torch. Hivyo kwa maana ukienda nyumbani ama ukiingia kwa nyumba, nyumba imefungwa, lakini haina hii mwangaza iko ndani. Lazima uhakishe mwangaza ili uone nyumba vile inabolea. Kama kuna kitu tuseme mfano, umeingia kwa mlango na kuko na giza huku ndani. Wewe ukiendelea kuenda na hujui nini, huoni kitu chochote, utagongwa na hiki kiti, utaweza kuanguka na ushindwe kufika mahali ulikuwa unakusudia kufanya nini.
Kufika.
Sasa ndivyo kwa maana unabii ni mwangaza, taa inang'aa mahali penye giza.
Kwenye giza.
Ndivyo kwa maana unaona hata huku town kuna hizi zinaitwa street light. Street light zinamulikia watu ili wajue vile wanafanya kazi ama wajue vile wanapitana kwa, yani wawe wako wazi.
Kazi.
Hivyo ndivyo maana ya mwangaza. Mwangaza unaangazia watu vizuri na wanaenda sawa sawa. Kwa maana mwangaza ukiwa umekumulikia, ukiona shimo unaondokea, ukiona kichaka unaondokea. Kama barabara ni unaendelea na barabara, ukiona jiwe unaliondokea lisikugonge likukwaze katika safari.
Safari.
Hivyo ndivyo kulivyo. Na hii taa sasa, kabla tuone ile nyota, na hii taa yenyewe tunaona ni mwangaza ambayo ni unabii. Tunaangalia kitabu cha Zaburi 119, 105. Kuna vile Daudi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Kitabu cha Zaburi 119 aya ya 20, aya ya 105. Inasema nini?
Neno lako ni taa ya miguu yangu.
Neno la Mungu, neno la Mungu. Kwa maana tunaona unabii ni mwangaza. Na huu mwangaza tunaona ni neno la nani? La Mungu.
La Mungu.
La Mungu. Neno lako ni taa ya miguu yangu.
Ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Endelea. Ama washia hata hapo. Tumeona neno la Mungu ni taa. Daudi anasema neno lako ni taa na ni mwangaza wa njia yangu.
Njia yangu.
Ukiwa na hili taa litaweza kukuangazia njia ile unayoendea ili usiweze kukwazwa.
Endea.
Na ndivyo kwa maana huu mwangaza ukifika kwako, kitabu cha Isaia 60 aya ya kwanza, huu mwangaza ambao ni neno la Mungu ama unabii ukikufikia, unaambiwa hata wewe uweze kuamka, uweze kufanya nini? Kuangaza.
Angaza.
Kitabu cha Isaia 60 aya ya kwanza inasema nini?
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja,
Ondoka uangaze, kwa maana nuru yako imefanya nini?
imekuja, na utukufu wa Bwana umekuzukia,
Ehe. Na utukufu wa Bwana umefanya nini?
umekuzukia.
Utukufu wa Bwana umeweza kukusukia. Sasa nuru ikija, na uamuke uweze kuenda na hiyo nuru jinsi ilivyo.
Ilivyo.
Lakini watu ambao ni waovu hawataki nuru, hawataki nuru. Na hii nuru ni nani? Kitabu cha Yohana 8:12.
Yohana
Yohana 8:12.
8:12.
Ndiyo.
Biblia inasema,
Yohana 8:12 inasema nini?
basi Yesu akawaambia tena akasema,
Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe,
Yeye anifuataye, yeyote anayetaka kuendanisha na Yesu hata kwenda gizani kamwe hataweza kupotea.
kamwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yeyote ambaye ameamua kwenda na nuru hii ambayo Yesu, kwa maana Yesu anasema mimi ni nuru ya ulimwengu, na yeyote atakaye kwenda atakaye nifuata hata kwenda gizani, bali atakuwa na nuru ya nini? Bali si andiko msomaji.
Bali atakuwa na nuru ya uzima, na nuru ya uzima.
Bali atakuwa na nini? Bali atakuwa na nuru ya uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na sisi sote tunataka nini? Uzima.
Nuru
Tunahitaji nuru. Hii nuru iweze kutuangazia tuweze kupata uzima wa nini?
wa milele.
Na hii nuru tumeona ni nani?
Yesu.
Sasa tuangalie Yohana 3:19. Yesu anasema na hukumu ndio hii. Lakini kuna watu ukisoma aya ya 20, kuna wale wanakataa hiyo nuru kwa maana tabia zao ni mbovu.
Mbovu.
Kitabu cha Yohana 3:19 inasema nini?
Na hii ndiyo hukumu
Na hii ndiyo hukumu, sikilizeni. Na hii ndiyo hukumu. Ehe.
ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni,
Nuru imekwisha kuja ulimwenguni,
na watu wakapenda giza kuliko nuru.
watu wakapenda nini?
Giza,
Nuru imekuja, hawataki nuru, wanataka nini?
giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Ehe. Ehe. Kwa maana matendo yao yalikuwa nini?
Maovu,
Matendo yao yalikuwa nini?
maovu,
Watu kuna wale hawataki nuru kwa maana tabia zao ni mbovu.
ni mbovu.
Sasa nuru ikisema hivi, kwa maana nuru si ni neno la Mungu likiwa, kwa maana tumeona Zaburi 119 aya ya 105, tumeona neno la Mungu ni taa, na hii taa ama hii nuru hawaitaki kwa sababu tabia yao ni mbaya.
Ni taa, ni mbaya.
Tabia yako ikitajwa na hautaki kuenda hivyo nuru inavyosema, wewe utaweza kuipinga, utaweza kupinga hilo neno ulikataa, ulikatae, na utaweza kupotea kwa jinsi gani?
Ulikatae
Utaweza kupotelea kwa mitego ya shetani. Lakini Mungu ametufunulia tusije tukashindwa na nini? Na shetani. Akaweza kutufunulia neno lake, na tukienda na neno la Mungu tutaweza kuenda sawasawa na Yesu Kristo, tutaweza kuendanisha na nani?
na Yesu. Mstari wa 20.
Hivyo kwa maana
Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru,
kwa maana yeyote atendaye maovu hufanya nini?
huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa.
Ehe. Hataki kufanya nini?
Kukemewa
Hataki kukemewa. Huyu mtu nuru imekuja, lakini hataki hiyo nuru, kwa maana tabia yake ni mbaya.
ni mbaya,
Anajua akienda mahali nuru iko atakemewa tabia zake.
tabia zake.
Sasa anaona kuliko akuje hapo tabia yake ikemewe, anasema wacha nikae huku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye anajaribu kujificha huko huko kando kando, hataki kuingia asikie vile neno linafanya nini.
Amina. Inasema
Ndivyo kwa maana Yesu anasema katika Hosea 4 mstari wa 6 anasema kupitia mtumishi wake Hosea anasema watu wangu wanafanya nini?
wanapotea.
Soma hilo andiko kitabu cha Hosea 4 aya ya 6.
Hosea 4:6.
Ehe.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini?
Maarifa.
Ehe.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa.
Kumbe wanakataa nini?
Maarifa
Na tumeona Yohana 3 aya ya 20 wanakataa hii nuru. Kwa nini? Kwa sababu matendo yao ni maovu na wataki yakeme.
ni maovu, yakemewe.
Na wakikataa yakemewe, sasa wataendelea kupotea na kupotea na kupotea, mwishowe waweze kuingia jehanamu.
Jehanamu.
Hawataki matendo yao iweze kukemewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndivyo kwa maana siku za mwisho, ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili 4 aya ya 3,
Timotheo wa pili 4.
ama soma kitabu cha Timotheo wa kwanza, soma hata Timotheo wa kwanza 4 aya ya kwanza, nasema nini?
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba
Roho anena wasiwasi ya kwamba
nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani
nyakati za mwisho, kwa maana tumeona unabii wa Danieli unahusu siku za nini?
za mwisho.
Za mwisho. Tumeona Yesu anasema hapo mtakapoliona, kumaanisha hiyo jambo haijatendeka wakati huo, lakini linaenda kufanya nini?
Tendeka,
Kutendeka. Anasema hapo mtakapoliona, kwa maana jambo hilo linakuja kufanya nini?
kuonekana.
Rudia hilo andiko ulikuwa unasoma sasa.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
Ehe. Nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
wakisikiliza roho zidanganyazo
wakisikiliza roho zidanganyazo
na mafundisho ya mashetani, ya mashetani, ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo.
na mafundisho ya Mungu na mafundisho ya nani? Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watu watajitenga na imani kama Himenayo na Iskanda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wale watajitenga na imani, wafuate roho zidanganya na kufuata mafundisho ya shetani, ya masetani, na hapo itakuwa hatari.
Zidanganyazo ya mashetani.
Hapo ni hatari, kwa maana dhambi hautaki iguzwe. Wewe unataka uambiwe maneno laini laini, hapo utakuwa umepotea.
Laini laini.
Na ndivyo kwa maana Paulo anasema ama soma kitabu cha Timotheo wa kwanza 5 aya ya 15. Kuna wale wameweza kuachana na Mungu wakaweza kufuata Shetani. Soma kitabu cha Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 15.
Kwa maana wengine wamekwisha kugeuka na kumfuata Shetani.
Wamefanya nini?
Wamekwisha kugeuka
Wamekwisha kugeuka
na kumfuata Shetani.
na kumfuata nani?
Shetani.
Hizo siku za mwisho kutakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watamfuata Shetani kwa njia gani? Kwa njia ya mafundisho.
Mafundisho
Kwa maana hawataki kweli. Kwa maana tumeona wakikataa mambo ya watajitenga na imani. Imani ya Yesu wakatae, wakubali vile wenyewe wanaita, vile wanataka wenyewe, vile wanataka. Mungu akisema muwe hivi, mnakataa. Mnaamua kufuata mafundisho ya Shetani.
ya Shetani.
Na mkifuata mafundisho ya Shetani mtaweza kupotea.
Kupotea.
Kupotea. Ndivyo kwa maana unafaa kujiangalia sana. Unajipima, unajipima. Na ukweli Yesu akija leo, mimi nitakuwa mmoja wa kumlaki kusema hakika ni wewe nilikuwa na ngoja, ama utakuwa ukisema, ama utakuwa ni wewe utakuwa ukikimbia. Kwa maana vikundi vitakuwa viwili. Kundi moja la kusema hakika ni wewe tulikuwa tunafanya nini?
Tunangojea.
Tunangoja. Na wengine kuna wale watafanya nini?
Watakimbia.
Watakimbia. Na wacha niulize, kwani kuna mtu atakuwa amewaambia ninyi ni wabaya? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tabia zao zitafanya nini?
Nitawaambia
Vile tumesikia hawataki nuru, ile nuru ikija watakimbia.
Watakimbia.
Watakimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa maana tumeona Yohana 3:20 imesema hawataki nuru, tabia zao zisifanye nini? Sasa ile, kwa maana hawatakuwa wamejifundisha kuenda sawasawa na neno la Mungu.
Zionekane.
Yaani ukiwa unatenda vile neno linavyosema, unaendelea kutakasika, unaendelea kutakasika taratibu taratibu taratibu, yaani hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, hadi wakati mwangaza ule Yesu atakuja nao utukufu mkubwa, utakuwa na uwezo wa kustahimili hiyo nuru ambayo inafanya nini? Inaangaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini yeyote atakayepuuza ukweli ama step moja hivi, yeyote atakayepuuza step moja ya neno la Mungu, ama usikie neno limesema na wewe unapuuza, hapa unakuwa unakanyanga hatua nyuma, kukataa mambo ya uzima.
Ya uzima.
CS 34.2, hiyo ni njia salama ama Step to Christ, SR
34.
34.1. Niko na ya Kiswahili hapa, ya Kiswahili ni page 38, ama ya Kiingereza ni hiyo nimeisemea kila mtu aweze kuandika. 34.1 inasema nini? Ubeti wa kwanza. Ama nisome, inasema hata desturi mbaya tu, sikiliza, hata desturi mbaya moja tu ama namna moja ya tamaa isiyofaa ikidumu moyoni, hatimaye itatangua nguvu zote za Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeweza kufika SC, samahani, SC yule alikuwa anaandika niyo SC, Step to Christ, ama ya Kiswahili njia salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umefika?
Eh.
Soma.
Hata tabia moja mbaya ya tabia,
Hata rudia tena,
hata tabia moja ya tabia,
hata desturi mbaya moja tu. Endelea.
tamaa moja ya dhambi
Tamaa moja ya dhambi
inayotunzwa kila mara,
inayotunzwa kila mara
hatimaye itapunguza nguvu zote za Injili.
itapunguza nguvu zote za nini?
Za Injili.
Za Injili. Hatua moja hivi tu inaenda inajirudia, inaenda inajirudia, yaani imekuwa kawaida kwako. Unajua hii ni dhambi, lakini hiyo dhambi inaendelea na inaendelea na inaendelea, yaani inakuwa kama kawaida.
Kawaida.
Itatangua nguvu zote za Injili. Zile nguvu ambazo ungepokea zinakuwa zimefanya nini? Zimepunguzwa. Teremka na andiko.
Kila tendo la dhambi huimarisha chuki ya nafsi kwa Mungu.
Kila tendo moja la dhambi laimarisha roho ya mtu na kuigengeuza mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatua moja hivi mbaya inakugeuza. Kama ulikuwa uje kwa Yesu hivyo, hatua moja hivi tu inakugeuza kuondoka karibu na nani?
Na Mungu.
Na Mungu, na kueneza kwa hatua zingine. Yaani unakanyanga hatua nyuma, unakanyanga ingine nyuma, yaani kuondoka. Ndivyo kwa maana ama endelea na hilo andiko tu tuweze kurudi. Ni kama introduction ya unabii tu, introduction. Tumeona unabii ni mwangaza.
Mtu ambaye anadhihirisha ugumu wa kikafiri au kutojali kabisa ukweli wa Mungu, anavuna tu mavuno ya kile alichopanda yeye mwenyewe.
Ehe. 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 Ehe.
Katika Biblia yote hakuna onyo la kutisha zaidi dhidi ya kucheza na uovu kuliko maneno ya mtu mwenye hekima kwamba mwenye dhambi atashikwa kwa kamba za dhambi zake.
Ehe. Mhm. Ehe. Hiyo ni Methali 5:22. Inasema mwenye dhambi atashikwa na nini?
Na kamba
Na kamba za dhambi zake.
zake.
Hakuna mtu atazuiwa kwenda mbinguni hapa, hakuna. Wewe mwenyewe utakuwa umejifungia dhambi zako zitakuwa zimekufungia hapo, na ushindwe kufika kwa nani?
Amen.
Ukijaribu kuenda dhambi zimefanya nini? Zimekufungia na unashindwa kufika kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Hivyo ndivyo kwa maana utukufu ukija, dhambi itakuwa ikikuvuta, unajaribu kutoroka. Ndivyo wengine karibu waingia hata chini, wengine wataingia chini ya miamba, lakini haitaweza kuwaokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Sasa ukweli ukija, tunafaa kuenda na ukweli jinsi
Ulivyo.
Ulivyo.
na tunaomba Yesu aweze kutupea nguvu zaidi na zaidi, tuweze kuenda na ukweli wake jinsi ulivyo.
Ulivyo.
Andiko lingine ni vile chapter 5 Step to Christ. Hapo ni si ya church kwa ya Kiingereza nione kama ni dot gov, lakini ni chapter 5 ndio hiyo. Naona ubeti wa kwanza, ubeti wa pili, ubeti wa tatu.
Wetu watatu.
Sura ya 5, kujitoa kwa Mungu. Inasema nasoma tu hapa chapter 5 dot 3. Angalia kama ni dot 3. Inasema kupigana na nafsi ni vita kubwa kuliko zote zilizowahi kupiganwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani vita ile kubwa kabisa sasa hivi unajua mnaangalia ile vita inapigana Ukraine, kuna hata ama First World War, Second World War, yaani vita zimewahi piganwa katika huu ulimwengu, lakini vita ile kubwa kabisa maandiko yanatuambia ni kupigana na wewe mwenyewe ukajishinda. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio vita kubwa kabisa.
Amen.
Narudia tena, kupigana na nafsi ni vita kubwa kuliko zote zilizowahi kupiganwa. Kujitoa nafsi, yaani kuyaweka yote chini ya mapenzi ya Mungu, huhitaji kujitahidi sana, lakini ni lazima mtu anyenyekee mbele za Mungu kabla hajaweza kurejeshwa upya katika hali ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lazima tukiangalia hili andiko tunaona vita ile kubwa kabisa ni wewe mwenyewe ujishinde.
Ujishinde.
Hiyo ndio vita ile kubwa. Hata kama unasema Na tumeitwa kwa vita, tunafaa kupigana vita. Hiyo vita lazima wewe unajua mtu kuna mwili wako unaweza kuwa umeondoka kwa wizi, ama umeitwa kutoka kwa wizi, ama umeitwa ulikuwa mzinifu ama mlevi ama tabia zozote zile mbaya umewahi sikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeitwa sasa, hiyo umeitwa kwa vita, umeitwa kwa vita, hiyo vita umeitwa, lazima uachane na hayo maneno ili zile nguvu za ile nguvu ile Yesu amekuahidi, ameahidia kila mmoja iweze kuingia ndani na kukuwezesha kushinda. Lazima uweze kukataa, uweze kushinda hatua moja kuenda ingine. Kwa maana mfano Biblia inasema Mathayo 13 aya ya 47 na nukuu tu inasema Yesu akipeana mfano alisema kuna yule alirusa jarife baharini ikaokota samaki wa
Namna.
kila namna, lakini wakati alivuta akaweka pwani, akaweka zile pwani, wakaweka pwani, wakaweza kukusanya ile nzuri wakiweka ndani ya kikapu, ile mbaya wakifanya nini? Wakitupa. Hivyo ndivyo neno la Mungu lilivyo. Neno la Mungu linakusanya watu wote. Sasa wanaanza kutenganishwa, kile kizuri kinakaa hapa, kile kibaya kiko hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama kinawekwa hapo akiba, kwa maana siku za mwisho kitafanya nini? Kitaisha. Ama ukiangalia wale Yesu ameita, ukiona Ufunuo 17:14 tunaona ameita wale Yesu ako nao kwanza wameitwa. Pointi la pili ni wateule. Ni waaminifu. Pointi la tatu ni wateule.
Wateule.
Sasa turudi mahali tulikuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeweza kugusia maneno kuhusu tabia zetu jinsi tulivyo. Ndio kwa maana hata unabii, samahani, hata mambo ya afya, afya inahusu unabii. Unabii ukisoma malaika wa kwanza anasema mcheni Mungu na kufanya nini? Na kumtukuza. Malaika wa kwanza akisema watu mcheni Mungu na kumtukuza. Kumcha Mungu ni kupitia kumcha kwa miili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba tuweze kuingia hata kitabu cha Ufunuo 14 aya ya 6 na aya ya 7. Sasa tuangalia huyo malaika wa kwanza mambo machache.
14:6 Ufunuo.
Kitabu cha Ufunuo 14 aya ya 6 na aya ya 7.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye Injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Ehe. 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 Ehe.
Akasema kwa sauti kuu,
Akasema kwa sauti kuu,
mcheni Mungu na kumtukuza,
mcheni Mungu na kufanya nini?
na kumtukuza,
Mcheni Mungu na kufanya nini?
na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja,
Kwa maana saa ya hukumu yake imefanya nini?
imekuja.
Imekuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kutukuza Mungu, tunasikia tumche Mungu na kumtukuza.
Na kumtukuza.
Sasa tutamcha Mungu na kumtukuza kwa njia ipi? Warumi 12 aya ya kwanza na ya pili. Tuone kumtukuza Mungu ambao tunaambiwa tuweze kumtukuza, tutamtukuza kwa njia ipi?
Warumi 12:1. Basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Ehe. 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 Endelea.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii.
Rudia hilo andiko tuende taratibu. Kitabu cha Warumi 12 aya ya kwanza aya ya pili tukiteremka. Twende.
Basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu,
Basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu,
itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
toeni miili yenu iwe nini?
dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu,
Ehe, takatifu na ya kupendeza Mungu. Ehe,
ndiyo ibada yenu yenye maana.
hiyo ndio ibada yenu yenye maana. Endelea.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Wala msifuatishe nini?
namna ya dunia hii, Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu,
Ehe, Mfanye upya kwa nini?
kwa nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema,
Kwa nia zenu, muweze kujua hakika ya mapenzi mema ya nani?
ya Mungu, ya kumpendeza na ukamilifu.
Ya Mungu, ya kumpendeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tukikubali ujumbe wa malaika wa kwanza, lazima tuweze tutukuze Mungu kwa miili
Yetu.
Yetu
yetu, tuweze kukula vile Mungu anavyoita, vile anavyotaka tuwe, kwa maana tunafaa kutenda mapenzi yake,
Anavyohitaji.
yake.
mapenzi ya Mungu. Anasema mkule hivi, mkule hivi, mvae hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kitabu cha HL 118. Kwa maana hata kwa njia ya kunena lazima, kwa njia ya kunena unafaa kutukuza Mwenyezi Mungu.
HM
Ndio,
118
ndio. HL Herald Living 118.1 118 HL. Hii ni kwa ufupi, kwa urefu inaandikwa Herald Living. Herald Living, ukurasa wa 118 ubeti wa kwanza.
inasema maneno yetu, matendo yetu,
Inasema nini? Maneno yetu, maneno yetu ni vile unaongea. Rudia andiko tena.
maneno yetu, matendo yetu
Maneno yetu, matendo yetu. Uwe unauza, unakuwa kwa biashara, uwe unakaa hotelini, uwe unalima shamba, uwe unauza mboga, yani matendo yetu
na mavazi yetu
na mavazi yetu, vile tunavyovalia
ni kila siku wahubiri walio hai,
ni kila siku ni wahubiri walio wa
walio hai.
Hai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Kumbe hata kula ni kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisikia ujumbe wa malaika watatu kumtukuza Mungu, unamtukuza kwa miili, hata kula hiyo ni kuhubiri. Unaenda hata hotelini, mtu anakuletea chai hapo, akikuletea sasa, unamwambia hapana, anakuambia ni kwa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikikwambia ni kwa nini haukuli hivi, haukuli hivi, sasa unajua mahubiri yataanzia hapo hapo hapo.
Hapo.
Mwambie na utaanza kumfundisha, mwambie ni kwa nini ni kwa nini hautumii hapo.
Situmii.
Unajua utaweza kumjulisha jambo hata kama utaondoka already utakuwa umefanya nini?
Namjulisha.
Umehubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pointi lingine, mtu anaweza kuuliza, mbona nyinyi nikiona wake zenu hawasuki nywele? Hapo hata fundisho itaanzia hapo. Umwambie kile wanatenda ni vile maandiko yanasema. Petero wa kwanza 3 mstari wa 3 inasema, na kujipamba kwenu kusiwe kama kujipamba kwa nini?
Kwa nje
Kwa
Kwa nje. Yaani kusuka
nywele.
nywele,
nywele. Uanze kumuelezea. Umwambie, na mbona wanavalia hivi? Unajua hiyo ni kuonekana tu.
Eh.
Yaani kuonekana, tumesikia kula ni wahubiri walio hai wasi.
Oh.
Ama rudia hilo andiko tena, ili andiko ningeomba uweze kulirudia tena.
maneno yetu,
Maneno yetu, yani vile tunavyonena, yani maneno yenyewe ni mahubiri. Kabla hata ya kula, sasa ni maneno tu.
matendo yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kuongea na mtu hadi anasikia na hakika huyu mtu anatumiwa maneno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa njia ya kunena tu. Mtu anaweza kuongeleza vibaya. Na ukiwa una roho wa Mungu na wewe utaanzia maneno mabaya hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ama vita iweze kuanzia vita ya mkono ama ya damu na mwili inaweza kutendekea hapo ama inaweza kufanyika hapo, na utakuwa shetani itakuwa imejitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hatujaitwa kwa vita ya mwili wala ya kimwili wala damu, bali tumeitwa vita vya roho,
Amen. Nara na roho
Roho.
vya roho, yani tupigane na roho wachafu wale wanadanganya watu wa Mungu, yani kupigana na fundisho ya ibilisi.
wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Maana ukisoma Timotheo wa kwanza 6:12 nasema piganeni vita vya imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza 6:12.
Timotheo wa kwanza 6
Timotheo wa kwanza 6:12.
Piga vita vile vizuri vya imani.
Kumbe tumeitwa kwa vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona ndugu yangu uko hapa, umeitwa kwa vita.
Kwa vita.
Kwa vita.
Hujaitwa kuja kusimama hivi ama kuketi kwa viti ama kusikiliza ni nini watu wanasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tumeitwa kwa vita. Rudia andiko tena.
Piga vita vile vizuri vya imani.
Piga vita vyema vya imani.
Shika uzima ule wa milele ulioitiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tumeitwa kwa vita. Na hii vita sasa, tukiwa tumeitwa kwa vita, tuwe kama askari wema wa nani?
Wa Mungu.
Wa Yesu. Hiyo ukisoma Timotheo wa pili 2 aya ya 3 inasema muwe Paulo kuna vile anasema, na kabla tuweze kuingia hapo kitabu cha Filipi 1:30.
Wafilipi 1
Filipi 1:30. Filipi 1:30.
inasema mkiwa na mashindano yale yale mlioyaona kwangu na kusikia kwamba ninayo hata sasa.
Ndiyo. Teremka na andiko. Yaani Paulo anasema muje, mmesikia ako na mashindano yale yale, hata saa hii mnasikia ako na.
Ako nayo
Teremka na andiko. Hapo tukiangalia, nimesoma kwa lugha ya nyumbani, ilikuwa inatoa pointi sana kwa hiyo andiko. Inasema muweze kuingia kwa vita, muweze kuingia kwa vita ambayo mnaniona hata sasa niko kwa hiyo
Niko.
vita.
vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mkiitwa katika vita, mtu akuji bure, akuji na mikono mitupu, anajipanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anajipanga na silaha.
Mm.
Anajipanga na silaha. Na hizi silaha si silaha za kimwili, ni silaha ambazo ziko na uweza katika nani?
Kimwili.
Katika Kristo.
Katika Kristo Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na kwanza tuweze kuangalia askari ama anakula shida ama anakaa starehe. Askari anaendanga vitani, anaketi kwa kiti, aseme niletee chai hapo, niletee mkate hapo. Askari anakuanga vitani kwa maana anajua wakati ni mchana, anajaribu kukomboa wale walio mateka, kama wametekwa ama kutimisha ile misheni amefanya nini, ametumwa.
Ni mchache. Ametumwa.
Kitabu cha Timotheo wa pili 2 aya ya 3.
2:3.
Timotheo wa pili 2 aya ya 3 inasema nini?
Timotheo wa pili. Ushiriki taabu pamoja nami
Usiriki taabu pamoja nami
kama askari mwema wa Kristo Yesu.
kama askari mwema wa nani?
Wa Kristo Yesu.
Teremka na andiko.
Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yaani kama ukule, rudia mstari wa 3 tu.
Ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu.
Askari anapitia taabu. Askari anapitia taabu.
Ah.
Anaingia vitani, anaruhusiwa hata risasi. Yaani hata guruneti anaruhusiwa, ama hii inaitwa bazanao ama inaitwa aje? Bwana Yesu, eh? Yaani silaha hizo zinatumika kwa vita. Anaruhusiwa, akiponea hivyo. Si aseme ameahirisha vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Aahirishi vita, anaendelea.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaendelea, hivyo ndivyo kulivyo. Sasa tumeitwa kwa vita, na hii vita tunafaa kuipigana hadi mwisho.
Hadi mwisho.
Sasa tumeangalia, tukiangalia malaika wa kwanza tunaona tunafaa kutukuza Mungu kwa mili yetu, kwa vile tunavyonena, kwa vile tunavyovalia, kwa vile tunavyoonekana. Mungu anafanya nini?
Anatukuzwa.
Anatukuzwa. Hayo ni mahubiri ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaweza, nimeguzia tu, unajua mimi nimetembea area hii. Sasa maneno ni mingi yalivyo hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini yale Mungu atatuwezesha tugusie yatakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivyo ndivyo kulivyo. Sasa aha, tutaweza kuingia malaika wa pili. Nimegusia tu huyu malaika wa kwanza, nimegusia kwa maana utakuta malaika wa kwanza anarejesha watu kwa njia ya kutunza afya, kwa njia ya kuvalia, Na zaidi anawafundisha hata amri za nani?
La Mungu.
Za Mungu. Kwa maana kitabu cha Mhubiri 12:13 inasema mcheni Mungu, kwa maana kumcha Mungu ni kushika amri zake.
Sake.
Kumcha Mungu ni kushika amri zake. Hiyo ni Hosea 12 aya ya 13, msomaji.
Hosea 12,
Samahani, Mhubiri 12:13.
Mhubiri 12, Mhubiri 12:13.
Mhubiri 12:13 inasema nini?
Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa.
Ehe. Ehe.
Mche Mungu, Mungu, nawe usishike amri zake,
Mche nani? Ehe. Kumbe kumcha Mungu ni kuzishika amri
amri zake
Sake.
zake. Sasa huyu malaika akiambia watu wamche Mungu ni watu washike amri za nani?
Ya Mungu.
za Mungu
Na amri za Mungu, sabato ya Mungu iko ndani.
iko ndani
Amri ya nne, kwa maana anarejesha watu kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
na nchi
Kwa maana Ufunuo 14 aya ya 6 na ya 7 anasema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana hukumu yake imefanya nini?
imekuja
Imekuja. Mumsujudie yeye aliyezifanya mbingu na nchi.
na nchi
Mungu alifanya mbingu na nchi siku sita, na siku ya saba akafanya nini? Sasa malaika wa kwanza amebeba hata ujumbe wa siku ya wa saba, yaani kujulisha watu Mungu aliyeumba mbingu na nchi anafaa anasema watu watunze siku ya saba, kwa maana ni yake.
akapumzika. Ya saba, ya saba yake.
Huyo ni malaika wa kwanza. Malaika wa pili naye anasema nini? Tuingie malaika wa na malaika wa pili akasema nini?
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli,
Ehe. Umeanguka, umeanguka Babeli.
mji ule mkubwa.
Huu ni mji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Kama muda ukitutoza, huu ni mji na huo mji uko. Na huu mji ukiangalia kitabu cha Ufunuo 17:18 inasema ni mji unatawala wafalme wa dunia.
Wa dunia.
Wa dunia.
Hiyo ni Vatican City. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Sasa huyo malaika wa pili anatangazia Babeli imefanya nini?
Imeanguka mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanyosha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya usherati wake.
Imeanguka. Ehe. Ehe. Kenya ni taifa, Tanzania ni taifa, na amenywesha na hayo mengine sijaweza kutaya, na amenywesha mataifa mvinyo huwa amezikimbia kwa mvinyo ukiwakilisha mafundisho na kusia tu.
Naam. Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mvinyo nimegusia. Sasa hii Babeli inatangaziwa imeanguka, kwani iko aje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwani ni nini iko hapo ndani ili iweze kuanguka? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na Babeli, hii Babeli ama tuweze kuingia Babeli. Hii Babeli iliweza kuanzia kwa Nimrod hadi kwa hii ya kiroho, kama muda utatutosea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kabla tuweze kuingia katika Babeli, kuna aliye na nyongeza na swali kabla hatujaenda zaidi. Kuna yule anataka kuchangia?
Mimi nauliza swali
Sawa.
pale tulianzia Mathayo 5 mstari wake wa 20, nisomee.
Mathayo 5:20. Biblia Takatifu inasema,
Mm.
maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kama katika ufalme wa mbinguni.
Mm. Mm. Haya, kwa mpaka pale kuna hiyo haki ya Wafarisayo na haki yetu inafaa kuzidi ile haki ile ya Wafarisayo, ilikuwaje?
Ehe. Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Swali nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaweza kuangalia haki ya Mafarisai. Mafarisai walikuwa wanajua vile Mungu amesema, vile amri za Mungu zinasema, lakini hawako tayari kutenda hivyo inavyofanya nini?
Amen.
Inavyosema
Kitabu cha Mathayo 23 aya ya 3 na aya ya 4.
Mathayo 23 mstari wa 3.
Ndio.
Basi yoyote watakayowaambia
Rudia, soma aya ya pili ukiteremka.
waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa.
Sasa Yesu kwa maana alikuja kuambia hiyo pointi ya Mathayo 5:20, hiyo alisema kwa sababu hii Alisema haki yenu izidi au waandishi na Mafarisayo.
Na Mafarisayo.
Mafarisayo
Mafarisayo wanaambiwa wamekalia kiti cha nani?
Cha Musa.
cha Musa.
Teremuka na andiko.
Basi yoyote watakayowaambia muyashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao
Ehe. Ehe. Lakini kwa matendo yao msitende,
msitende, maana wao hunena lakini hawatendi.
maana wao unena lakini hawafanyi nini?
Hawatendi.
Hawatendi.
Ndivyo kwa maana Yesu anasema Mathayo 5:20, haki yenu iwazi.
Wazidi
Iwazidi.
Wao wanajua lakini hawate. Hiyo
Hawatendi.
hawatendi.
ndio hatari. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Swali lingine
Nimejibika.
tutaweza kuendelea na kuna nyongeza. Sawa, mbarikiwe.
Tuendelee.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kitabu cha Yeremia 4 aya ya 7.
Yeremia ni 4.
4 aya ya 7 tuweze kuingia huyu mnyama.
Simba ametoka katika kichaka chake.
Ama tuingie kitabu cha Danieli ama Danieli 7. Anzia Danieli 7 aya ya kwanza tukiteremka hadi aya ya 8.
Danieli 7:1. Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto
Ehe. Ndio. Danieli aliona ndoto.
na maono ya kinywa chake kitandani mwake.
Endelea.
Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
Ehe. Endelea.
Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Akanena nini? Ehe. Teremka na andiko. Endelea na andiko.
Ndipo wanyama wakubwa wane wakatoka baharini,
Ndipo wakatoka wanyama wane, mmoja, wa pili, wa tatu, wa nne. Ehe.
wote wa namna mbalimbali.
Wote wa namna mbalimbali. Huyu ni simba, huyu ni ndubu, huyu ni chui, huyu ni kutiza. Teremka na andiko.
Wa kwanza alikuwa kama simba,
Wa kwanza alikuwa kama simba,
naye alikuwa na mabawa ya tai.
naye alikuwa na mabawa ya tai,
Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka,
yakafutuka manyoya, yaani nguvu zikaisha. Teremka na andiko.
akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu.
Ehe. Teremka na andiko. Ehe. Endelea.
Na tazama, mnyama mwingine wa pili kama dubu,
Na tazama, mnyama wa pili kama nini?
kama dubu,
Danieli akijaribu kufananisha anaona huyu mnyama anakaa kama ndubu, huyu mnyama anakaa kama simba. Teremka na andiko, endelea.
naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake,
Ehe. Mbavu moja, mbili, tatu, mibavu mitatu. Ehe.
katika meno yake.
Ehe.
Wakamwambia mnyama huyo hivi,
Mnyama huyu akaambiwa hivi, inuka ule nyama tele.
inuka ule nyama tele.
Ehe.
Kisha nikatazama, na kumbe
Kumbe nikatazama, ehe,
mnyama mwingine kama chui,
mnyama mwingine kama chui
naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa mane
alikuwa na mabawa mane.
kama ya ndege
1, 2, 3, 4. Alikuwa na mabawa mane.
mane.
Ehe.
Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka.
Alikuwa na vichwa vinne. 1, 2, 3, 4. Alikuwa na vichwa vinne. Ehe.
Baadaye nikaona katika njozi ya usiku,
Akapewa mamlaka. Baada ya hayo nikaona njozi katika njozi la usiku. Ehe.
natazama mnyama wa nne
Nikaona mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu.
mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma
Ehe. Naye alikuwa na meno ya chuma, anakula vyote.
makubwa sana.
Yaani chuma ni hatari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Anakula vyote. Teremka na andiko.
Alikula na kuvunja vipande vipande na kukanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza.
Ehe. Endelea. Ehe. Na wale wa kwanza.
Naye alikuwa na pembe 10.
Ehe.
Nikaziangalia sana pembe zake,
Nikasiangalia sana pembe zake,
na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao,
nikaona pembe nyingine kati yao,
nayo ilikuwa ndogo,
nayo ilikuwa ndogo.
ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
Ehe.
Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu,
Na tazama, iko na uwezo wa kuona,
na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
iko na uwezo wa kunena, kwa maana iko na kichwa, lakini iko na kinywa, lakini masikio Hata ukisema hiyo pembe inatukana Mungu isikii, kwa maana masikio hakuna, sasa itasikia na nini?
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini iko na uwezo wa kunena na inaona. Na waangalia tu. Vile hatari. Hii pembe ni hatari. Yaani inaangalia, inaona vile dunia inaendelea. Na inazungumza, inaambia dunia, lakini hata ukinena isikii. Hiyo ni hatari. Yaani yeye ni wa kuamuru tu. Yeye ni wa kuamuru na kuangalia. Lakini yeye hata akiletewa mashauri hataki.
Hataki.
Ndio kwa maana pembe mdogo anajifanya hata Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pembe mdogo.
Akona shida.
Ako na hatari. Lakini Yesu alisema lazima afanye nini?
Afunuliwe.
Afunuliwe. Yesu hawezi akarudi kabla huyu hayafanya nini?
Hajafunuliwa.
Hajafunuliwa.
Alisema Wathesalonike wa pili 2:3 na 4. Alisema lazima ule ukengeufu kwanza uye. Ukengeufu ni watu waambiwa maneno ya Mungu wakatae. Alafu huyu pembe mdogo afunuliwe. Anajifanya Mungu.
Ajulikane siri zake ziwekwe wazi.
Aonyeshe ni wa uongo.
Mambo yake yawekwe wazi.
Yatawekwa wazi. Haya ya huyo pembe mdogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tukiangalia hizi Mungu aliweza kunena na manabii kwa njia ya mifano. Na kwa maana Mungu alinena na manabii kwa njia ya mifano. Hii kwanza hata hatujaangalia huu mfano wa malaika ni nini. Hatujaangalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata huu ukiona malaika wa kwanza, malaika wa pili, malaika wa tatu, unasema ni malaika tu. Naona malaika wakiwa wamebebea komboea wakisema Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe ona hiyo. Malaika wanaashiria nini? Kitabu cha 7 BC 978. Tuone malaika kwanza wanaashiria nini ili tuweze. Kwa maana nimerudi hapa, najua tumepitia hapo. 7 BC 978 978.11 .11 7 BC 978.11 ama Bible Commentary volume ya 7 ukurasa wa 978 ubeti wa 11 inasema nini?
Kristo anakuja mara ya pili akiwa na nguvu kwa wokovu ili kuwatayarisha wanadamu kwa tukio hili.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ametuma jumbe za malaika wa kwanza,
Ametuma njumbe za malaika wa kwanza na malaika wa pili na malaika wa tatu.
wa pili na watatu. Malaika hawa
Sikiliza sasa, malaika wakielezewa ni nini?
huwakilisha wale wanaopokea ukweli
Malaika hawa wanawakilisha wale wanapokea ukweli
na kwa uwezo hufungua Injili kwa ulimwengu.
na kusukua huo ukweli, wanafungua hiyo injili ama huo ukweli wanaupeleka kwa ulimwengu.
Kwa ulimwengu.
Ehe. Imeisha eh?
Maisha.
Ni sawa. Malaika hawa wanawakilishwa na wale watu wanapokea ukweli, wanapelekea dunia.
Dunia.
Najua hiyo tumeelewana. Hawa ni watu ambao wanapokea ujumbe, wanapelekea watu. Hao ndio wanawakilishwa na malaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hizi beast nazo zinawakilishwa na nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kabla ama tutarudi kwanza, ili tuweze kuingia hapa, tutaweza kulinganisha andiko kwa andiko.
Kwa andiko.
Mbona haya maneno yaliandikwa? Hiyo ndio swali. Warumi 15:4 nasema yote yaliyotangulia kuandikwa, na nukuu tu, yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa kwa ili yaweze yafanye nini?
Tufundishe.
Yatufundishe sisi. Yote yaliyotangulia yalitangulia ili yalitangulia kuandikwa ili kutufundisha sisi.
Sisi.
Sasa haya maneno yanatufundisha nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kabla tuweze kuingia hapa, ni andiko Tunalinganisha na lingine ili tujue hii mifano inawakilisha nini. Na kwanza tutaanzia na kitabu ama tutasoma kitabu cha Mhubiri 7 ama kitabu cha Isaia 28 mstari wa 10. 28 mstari wa 10, kitabu cha Isaia.
Kwa maana ni amri juu ya amri,
Kwa maana ni amri juu ya amri,
amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni,
amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo, yaani kwa Mathayo kidogo, kwa Luka kidogo, kwa Ezekieli kidogo, kwa Mwanzo kidogo, hapa kidogo na hapa kidogo.
kanuni juu ya kanuni, huku kidogo
Mungu ana andiko na huku kidogo, ili kutafuta jumla.
na huku kidogo,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama ingia Mhubiri 7 aya ya 27. Tunataka kuingia ili tuende taratibu, tuweze kujua hata juu juu tu kabla hatujaingia ndani ya hizi mbisi, tuweze kuzijua juu juu tu, tusiingie, tusiende mbali na tujifundisha hawa inawakilisha nini na hii simba ni nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana kuna mtu nakuja anasema, "Ai, na nimetoka kanisani nimeona simba iko hapo na sijui simba hiyo inamaanisha nini." Hiyo ni hatari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana unaweza kutana hata na mtu nje pale akuulize, na ile simba niliona hapo kanisani ilikuwa na maana gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unashindwa kumwelezea kwa maana hata wewe hujawahi jua inawakilisha nini na iko na maana gani kuwa hapo.
Hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Mhubiri 7 aya ya 27 inasema nini?
Tazama, asema mhubiri,
Tazama asema Mhubiri.
mimi nimeyaona hayo kwa kulinganisha hili na hili.
Na rudia hilo andiko tena msomaji.
Tazama, asema mhubiri,
Tazama asema Mhubiri,
mimi nimeyaona hayo kwa kulinganisha hili na hili,
mimi nimeyaona haya kwa kulinganisha hili na hili,
ili kuitafuta jumla.
ili kutafuta nini?
Jumla.
Kumbe kutafuta jumla ya maneno haya lazima tulinganishe jambo fulani na jambo fulani, ama andiko fulani na andiko fulani, ili tuweze kujua ili jumla ya maneno haya.
Fulani. Fulani,
Ndivyo kwa maana tunaona Wakorintho wa kwanza 14:32 inasema roho ya manabii watii manabii.
Utii manabii
Soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14 aya ya 32.
na roho za manabii,
Na roho
za manabii
za manabii, awe ni Ezekieli, awe ni Musa, awe ni Isaya, awe ni Amosi, ama manabii wote waliotangulia, ama Yohana, ama wale waliokuja.
Uwa...
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naambiwa roho ya manabii watii manabii.
Uwatii manabii.
Roho ya manabii watii manabii.
Manabii.
Manabii. Sasa hiyo roho, kwa maana roho aliyekuwa ndani ya Danieli alikuwa pia ndani ya Ezekiel, alikuwa pia ndani ya Amo, alikuwa pia ndani ya Habakuki.
Ezekieli, Amosi, Habakuki.
Sasa hivyo ndivyo tutaenda pole pole taratibu, ili tujue hili jumla ya maneno haya. Kitabu cha Hosea 12:10
Hosea ni 12 mstari wake ni wa 10.
ndiyo inasema nini?
Tena nimenena nao manabii,
Tena nimenena nao manabii,
nami nimeongeza maono.
tena.